Okay, so there is this narrative of single parents, mostly to women, mothers, who are mothers to two. Hapa kwa market, hapa kwa soko, mnaambiwa mnatesa vibaya sana. Is it true?
Women.
Oh yeah.
You see? Alafu hao wanawake wengine wenye wameolewa wanaangalianga hao wenye wajaolewa na macho mbaya sana.
Yeah, wanaona ni kama
But sisi tumezoea maisha. Unaona? Tumezoea kuwa independent. Tumezoea kusort bills zetu peke yetu. Mimi sijai sema hata imenishinda. Mimi nasemanga, by the way, I always tell my girls here at the salon, harusi yangu mtakuja. Ucheka, wanasema harusi, mimi waambie harusi yangu mtakuja na hata mtasimamia.
Hey, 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 our wonderful viewers. Good morning, good evening, good afternoon, depending on where you're watching us from. My name is Whitney and I welcome you guys to M&W Show. Today, I have an amazing guest who is going to grace our show today. And before I give her a chance to introduce herself, is it your first time coming across this channel? If it is so, kindly consider subscribing to be part of this wonderful community. And for our returning subscribers, we say thank you, thank you, thank you. And guys, I welcome you guys to this episode. It is an episode where you guys are going to get an insightful story from our beautiful and wonderful woman. She is someone I've been knowing for quite some time, and every time we get to interact, it's always positivity that she instills in my mind. That's why I find it important to bring her to this show so that she can also give us her inspiring story. Karibuni sana to the show. I will give her an opportunity to introduce herself. Karibu.
Asante sana Whitney, nimeshukuru.
Yeah.
Asante kwa kuja.
Asante, thank you for having us. So tell us who you are.
You're welcome.
Thank you. Tell us who you are.
Okay, I'm Millicent Akoth. I'm from Siaya. I was born in Nakuru and nimesomea Eldoret. From Eldoret to Gilgil.
Ah, nice.
But nimekaa Eldoret from my childhood, kuanzia nursery school to class 7.
Oh, great.
And then my father akapatiwa transfer. My father used to work with the railways. Akapatiwa transfer tukaenda Gilgil. So from Gilgil, from na Eldoret to Gilgil, kaingia class 7, karudi class 7. Kafanyia huko class 8. Class 8, my father retired. Kaenda ushago, but mi sikuenda nikakaa ushago, sikusomea ushago. Okay, so nikaenda venye nilifanya class 8 Gilgil, nikarudi Kisumu.
Ah, nice.
Yes. So from form 1, soma Kisumu form 1. And form 1 nisoma Kisumu peke yake, nikaenda Eldoret again. But not with my parents, with my elder brother. Now my parents walikuwa retired, wakabaki ushago. So kaendelea hivyo. Nilifanya my fourth form Eldoret.
In Eldoret.
Yes.
So tell us, how was your childhood? How was life growing up? You said you got an elder brother. So which born are you in the family?
I am the fifth born.
Ah,
I'm the fifth born in the family. My elders ni vijana, so mimi ni fifth na ni msichana. I was the first girl.
Oh, the first girl.
Hao wengine walikuwa vijana.
Ah, nice.
Yes.
How was it growing up as the first girl in the family?
It was nice. Kubembelezwa nayo.
I know.
Kubembelezwa sasa zile mzazi amezaa vijana wanne, alafu sasa wewe ndio umekuja kwa msichana. So unajua unakaa kama ka rose flower in the family. Unabembelezwa juu sasa wengine ni vijana. And my father alikuwa ameniname after the mother. So unajua venye tu daddies na daughters venye huwa wana relate.
Yeah, sure.
Wanapendwa sana na my dad. And I was like a, nini, an angel Daddy's girl.
Daddy's girl. Ah.
Yeah, I was daddy's girl.
Ah, nice.
Hiyo nyumba ingeinunuliwa mkate kama mimi sijasema.
Wow. That must be interesting.
Yes. So my brothers walikuwa wanasema, "Enda Unataka mkate.
Enda uambie daddy alete mkate."
Nisipoenda, hawatakula mkate.
Nice.
Hawatakula. So mimi ndio nilikuwa nafanya wanakula mkate.
Ah, okay.
Yes.
Ah, nice. So you were also their favorite.
I was also their favorite. Kabisa kabisa.
How nice.
Yes.
So tell us, how was life after now high school? Umesha grow up to sasa umefika a teenage. How was life from there? Were you still having the baby's girl attributes? So when ulitoka nje?
Ah, venye nitoka nje, baby's girl iliisha kwa sababu now when I was in secondary school, when I was in form 2, my father passed on.
Ah, sorry.
Yes, so my dad venye alipass, it was not that easy. It was a bit difficult because now umebaki na parent moja, and my mama could take long pia, because when I was going to do my fourth form, my mom pia akafuata mafadhi. Juu walikuwa wanapendana sana, wasikianga watu wanapendana sana wakaangi. Kuna wale wana survive, okay, but kuna wale juu ya hiyo loneliness, mmoja wao ameenda, hiyo mwingine anafeel. So it was not that easy. So venye nilimaliza high school, nikakaa na my brother. So life was not that easy. It was a bit difficult. Juu na miss, there are some things you You miss from your parents, yes.
Yeah, you missed from your parents. Ah, okay.
Yes.
So ukakuja hapa nje now you had to stay with your brother without your parents now.
Yeah, I had to stay with my elder brother without my parent. Na alikuwanga strict, alikuwa mkali sana.
Oh, the elder brother.
My elder brother. Alikuwa mkali sana.
He always wanted the best out of you.
Yes.
Ah, nice.
Yes, alikuwa strict sana.
Okay. So what direction did you take in life now after that? Did you join a college or?
Yes, I did. But when I was immediately after finishing my fourth form, I got pregnant and things turned another way.
Wow.
You see.
Yeah, but okay. Immediately after form 4.
Immediately after exam.
I know it was a little shocking to you, right?
It was very shocking because I was too young and I didn't know.
So at this time, it was your mother who was still, or she already passed?
No, She already passed.
You're now with your strict brother.
I was now with my strict brother. So you can imagine.
I can imagine how life must have been.
Yes.
So how did you break the news? Take us through that.
Now, when I found out that I was pregnant, I went to my auntie, the sister to my dad, in Kisumu. So I went to stay there because my brother, alikuwa mkali. So when I went to Kisumu, my aunt welcomed me. And she used to say, "Hey, Milly, your dad wangekuwa hapa na venye alikuwanga anakupenda, alikuja kupata tu uko na mimba, atashtuka." Okay. Then my brother, when I went to my aunt's place in Kisumu, I stayed there throughout my pregnancy.
In Kisumu.
In Kisumu, in a place called Kondele.
So at this time, you were 18 or 19?
19.
Wow.
I was 19. Yes, yeah.
So you had your pregnancy at 19.
I had my pregnancy 19.
At that time, Maybe tunasema at that time ndio sasa unajaribu kujijua, you're trying to get who Milly is.
Yes.
Una learn some new character, some of your new characters.
Yes.
And then boom, now you're pregnant. Everybody's trying to judge you.
Imagine. Hata Enjoy kitu. Yaani ai, umetoka tu shule. Pregnancy ndio hiyo. Unashinda nao, what kind of life is this again? And I tried. I really tried. I gave birth at my aunt's place. But it was not easy. It was not easy because my parents are not there. And my aunt was not that bad. She was good. Alijaribu kunisaidia mahali anaweza.
But again, hizo challenges hapa na pale.
Challenges hapa na pale, we ni mtoto, umezaa mtoto. Okay, tuseme not that ati mtoto vile.
Yeah, but ideally to the society you are still a young person.
Because already A young person. Sasa ndio najaribu kujua maisha, you see? That kind of thing.
Ah, okay. So ukapata your first baby, which means things had to turn around.
Yes.
So education wise, it stopped ama you
Education wise it stopped because I used to go to, okay, si kupass vile yenye naweza sema nilikuwa niende university, but nilikuwa na zile vitu nilikuwa nataka kufanya singeweza.
Yeah, ungeweza.
Yes. So ilibidi sasa ningoje kwanza nilee mtoto.
Ule.
Kishalea mtoto ndio sasa nifikirie what else to do.
Go to college.
So now, ulilea mtoto up to what age?
Nililea mtoto mpaka akafika kitu kama 2 years. Then mtoto alifika 2 years, nikarudi Eldoret. Kukaa Eldoret, lakini sasa brother yangu alikuwa anasema, "Sasa tena umeniletea mzigo, mi nimekufundisha, tena umebebana na mtoto wako umekuja."
I know.
Ndio sasa mahali niliachiwa na my dad, my brother had to continue from there.
From there.
Juu sasa nikimaliza high school, it was my brother. Yes.
So this is one of the challenges that you'll go through after now getting your baby.
This is one of the challenges that I went through. And I got a baby.
Wow.
So nilikuwa nataka nijue sasa hairdressing. Na sasa kujifunza hii hairdressing, my fourth brother yangu fourth, mwenye nafuata, alikuwa anataka juu pia alikuwa amemaliza high school, alikuwa anataka kunifundisha hairdressing. So nikaona nitafanya hairdressing na huyu mtoto nitaachia nani? Sina income yoyote, hakuna hata mtu nitaweza achia mtoto ati niseme nitafute nani anichungie mtoto.
And then,
So nikapeleka mtoto ushago kwa sister ya my mom.
Wow.
Nikapeleka mtoto ushago sister ya mama, akakaa huko for 8 months. Those 8 months zilikuwa zimenitosha juu hata nilijua jua nilikuwa na interest.
Oh, it's something you had interest in.
I had interest in hairdressing, so haikuwa challenge kwangu nikisoma na nilikuwa na bidii. So nikasoma na nikaanza sasa vibarua kidogo kidogo, mtoto akiwa ushago.
So let me take you back kidogo. At this point, sasa uko na mtoto mdogo, una try ku be now, you're trying to be a mother. What are the challenges ulikuwa nayo like personally, apart from the societal judgment? Wewe mwenyewe ulikuwa na challenge gani?
Challenges personally kama nikiwa na mtoto ni sasa zile vitu unataka ufanye
Yeah. Kuwe msichana.
ukuwe msichana, unaona wasichana wenzako wakienda out, you can't go.
Yeah. You have a responsibility.
You can't go because you have a responsibility looking at you. Kuna huu mtoto, unaona?
Yeah.
Aha, so unajaribu ku mix usichana na umotherhood, na unajua umotherhood and you are still in that age.
Motherhood.
Unajua hiyo age bado unataka kujijua, unataka you want to rave out nini, utaweza.
Yeah.
Utaweza juu mtoto naye anakuangalia.
Wow. So which means your youthful life ilikuwa a little cut off.
Unaona? Yes.
Why? I get you.
Sasa ungeweza enda mahali.
Yeah.
But hata nikiona mtu nilikuwa najaribu juu mimi ni mtu hardworking, nilikuwa najaribu at least niuze, nifanye, nilikuwa najaribu ku make income before even going to college.
So
I was trying like some businesses, like kupika chapati in the morning, watoto wakienda shule, jioni napika chips hapo tu Kisumu, tu chips mwitu na anauza.
Wow. Ah, nice.
So my baby hakuwa na lack vile.
Wow. So you are doing all this by yourself.
Yes, by myself.
Maybe if I may ask, did you try to find the dad now?
Yes.
So alikuwa analeta support yake pia.
Yes, but pia hakuwa job.
Oh, so both of you were just struggling.
Alimaliza na hakuwa job, alikuwa Eldoret. In fact yeye aliona mtoto kama mtoto anaenda kumaliza one year. Ndio sasa tulimeet. When nikiwa Kisumu na yeye alikuwa Eldoret.
Oh, so kulikuwa na hiyo separation.
So kulikuwa na hiyo separation. During my pregnancy hakuwahi ona hiyo.
Uli maneuver yourself.
But ni venye nilirudi sasa Eldoret because yeye alikuwa anakaa Eldoret. Tukapatana. In fact the first birthday ni yeye alifanyia mtoto wake.
Wow.
Ni venye tu hakuwa na uwezo.
Eh, hakuwa na uwezo.
Because sisi yeye alikuwa college, mimi ndio nilikuwa namaliza ndio nimemaliza shule.
Oh.
Yeye alikuwa Mombasa Polytechnic.
Ah, nice.
Yes.
So you guys were just struggling here and there to raise a baby at your young age.
Yes. Yes.
Ah, okay.
Na hata hiyo birthday alifanyia mtoto wake, ilipata kama pia anafanya kakibarua, amepata kakibarua kwa muhindi huko Eldoret. Kama acha tufanye, ani appreciate.
Ah, wacha ni appreciate. Ah, nice.
Yes.
So tumefika umeenda college, you've studied. Sasa mtoto ako nyumbani, ukafika point yenye una feel that you now need to have her back. Ulimwendea ukamleta. So how was life venye sasa umeanza na kuishi na yeye, at least now umefanya college yako, you're now doing your work. How was it? Were you able to appreciate the fact that uko na the baby, ama were you having any denial?
Sijai kuwa na hiyo denial sana.
Even at that young age still.
At that young age, I think I have that heart ya kufight back. So hiyo kitu haikuwa ini affect vile. And I think hiyo kitu ndio that thing has been living in me that inifanyangi ni ku affected with the life. Unaona? Hizo challenges zao zikikuja, mimi kuna venye naweza kuzi fight back. I always fight back with prayers.
Ah, nice.
You see?
So you started praying long ago.
I started praying long ago.
Wow. All this process.
All this process. Juu ningekuwa mtu kwenye sasa nasema nataka itani affect. Ningekuwa maybe niko na ma ulcers.
Or even you're depressed.
Even I'm depressed.
Yeah, because I'm trying to look back. Your age ilikuwa very young age.
Yes.
Ah.
So prayers imekuwa ikinisaidia sana. I always pray. Leo ninajua ninateseka, but kesho sijui venye nitaamka. Najua kesho nitaamka vizuri na kesho hizo challenges nita overcome.
Ah, okay. So that is one thing that has always kept you going, prayers.
Yes.
Ah, nice. So take us from college now. Umeanza sasa maisha. Peleka pole pole venye sasa you are raising your baby as you are now being a mother. Unafanya kazi. Tupeleke pole pole, stage by stage there. From there.
So venye nilienda mtoto wangu venye nilimpeleka ushago. Sikukaa kwa brother yangu nikirudi. Niliona tutakosana. So I had a friend of mine tulikuwa tumefanya na yeye high school. Tukaanza kuishi pamoja tukiwa wawili. So yeye pia yeye alikuwa anajifunza hairdressing. So tukaishi pamoja, tulikuwa tunalipa nyumba tukiwa pamoja. So nikachukua mtoto nikakaa na yeye. So I used to take my daughter, nikimrudisha alikuwa anaendelea elekea 3 years. So yeah.
Wow.
Venye fika 3 years alianza nursery na 3 years. So nampeleka Immediately.
Immediately.
Nampeleka nursery. Sasa mi naenda sasa, hiyo ilipata kama saa college ndio nimemaliza. Na the same same place nilimaliza college ndio nilianza kufanya kazi hiyo ya salon. So I was getting something. And nalipa nursery.
Bills zako,
And you know that is where hapo ilipata kama asikuwa tunakaa Eldoret, tulikuwa tunakaa sasa Naivasha. We moving to Naivasha because my friend sister yake alikuwa anakaa Naivasha, tukasema acha tuende to visit Naivasha, and we didn't stay along with her sister in Naivasha, so tukasema acha tukae tuishi peke yetu, tuanze Tuanze afresh, tuanze kugrow.
Afresh.
So tukatafuta ka single room, tukaanza kukaa peke yetu na kabebi. So tulikuwa tuna alternate tu, kupeleka mtoto shule, ikifika saa 10 naenda kumchukua, naenda naye salon, saa ya kufunga ikifika tunarudi, hivyo hivyo tu. Alafu kuna cousin yangu mwingine alikuwa ushago, nikasema let me just bring this cousin of mine anikalie na mtoto, because sasa nilikuwa nimeshaanza kufanya kazi ya salon vizuri sana, nimeandikwa. Tukaanza kaa na huyu cousin yangu, friend yangu naye akahama, nikabaki sasa nakaa kwa hiyo nyumba peke yangu na my cousin. So yeye alikuwa ananiangalilia mtoto, and life in Naivasha is very cheap. It's only that circulation of money Ndio low.
Is low.
But huko hata nyumba ya utapata a very big double room is 1800. It was that. Maybe saizi imeongezeka, but it was not that expensive. Unapata na 1500. So nilikuwa na manage. Naingia kwa tuchama kingine, hata kama ni ya kutoa 50 bob every day. 50 bob every day, so unaona una grow.
Yeah, una grow.
When you get that money, either you pay rent ama school fees. So you gawanya that pesa. Na maisha ilikuwa inaendelea tu.
Ah, nice.
Yes.
So at what point yenye sasa uliamua now let me move from mahali niko employed and start my own business?
Sasa nilikaa Naivasha mahali nilikuwa nafanya kazi, nikatoka, nikaenda kwa mama mwingine, very good woman. Nikaanza kufanya kwake. So yeye akienda kufunga salon akaniuliza kama ninaweza taka anitafutie kazi mahali pengine. Nikamwambia hapana, mimi sitaki kufanya kazi, nataka nifungue yangu. Akaniambia, do you have uko na kila kitu ya salon? Nikamwambia okay, ile niko nayo, nilikuwa nimesave kidogo nikanunua ka blow dry. Akaniambia kenye niko nayo ni blow dry tu.
Na plan ni kama naweza nunua vitu zingine. Akaniambia, juu mimi nataka kuchange business. That was my boss. Mimi nataka kuchange business. Naweza kukupea dryer na rollers. Alafu ukinunua zako utanirudishia. Nikaona that is a very good idea. So ile wakati alikuwa nafunga kazi, nikatafuta nyumba 1500 in Naivasha tu.
In Naivasha bado.
Yes. 1500. Nikasema, ah, wacha niweke kazi yangu. And you know one of my clients alikuwa huyo boss wangu tu.
Wow.
Yeah, she was a very good woman. In fact, we usually huwa tunaongea naye mpaka leo. Anakaa Nakuru. Alitoka Naivasha sasa akaenda akaishi Nakuru. Amejenga kwake. So mi nikaanza salon huko. Nikaweka salon yangu. And it was doing very well, by the way. I used to wake up very early. Na hapo mahali nilikuwa nimeweka salon, tulikuwa karibu na kwa DO, kotini kwa DO. So nilikuwa naona hapa na clients wa kuamka asubuhi, and then nilikuwa nauza mpaka credit.
Clients wa kuamka asubuhi.
Do you know I usually nilikuwa nauza credit kwa sababu ya watu wanaenda kotini.
Wow.
Yes, they pass there.
Wanachukua hii scratch card.
Credit. Ama mtu akiona nini anataka kutengenezwa nywele, anatengenezwa nywele akingoja kwenda koti.
Kotini.
Ilikuwa tu kwa barabara.
Wow.
It was a very small place, but it was a very busy. Nilikuwa na manage na nilikuwa nalipa rent vizuri sana.
Ah, okay. So how was your relationship with your clients and maybe people around you?
Yes. Ilikuwa mzuri, haikuwa mbaya. Yeah, ilikuwa unajua when you start a business and when you are doing a business, the first thing is you have to create that friendship with your clients. Yenye utamanage. Lazima ukuwe friendly, smile, karibishe customers vizuri and then utamake.
So at any point, did you ever find yule mtu anakuambia, "You are a young girl, how can you be doing managing your own business, you're going to fail"? Kulikuwa na watu waliwahi kukuambia hivyo?
Kawaida discouragement, watu kama hao wako.
How did you handle that?
I don't listen to them. If it is failing, I'll fail with my God. It is failing. But you know, with business, you have to be focused. Kuna ile month una lose. You'll have to go back to the pocket.
Yeah, and bring.
Yes. Unaona? So mtu akikuja kukwambia ati, hey, unajua mimi hata mtu akija aniambia ati, hey, unajua maisha imekuwa ngumu, hey, sijui nini. You just listen. Unajua kitu ukisema kitu na mdomo yako, it happens. The power of the tongue.
Yeah, it happens.
Sema tu we are managing what God is giving us. Leo atatupatia, kesho akikosa kutupatia na kuanga amepea mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Kwa hivyo usi lose hope. Hawezi kukupea kila siku. Na ule mwingine atafanya nini?
Yeah, sure.
Si ndio? Kwa hivyo lazima we leo ukose, ndio ule mwingine kesho hapa. And don't feel bad kama leo utakosa. Shukuru umekosa ndio, but uko sawa.
But there is tomorrow, yeah.
But there's tomorrow. Uko sawa, uko mgonjwa. Mimi nasemanga afadhali nikuwe broke but nisikuwe msick.
Yeah, sure.
That is my motto, by the way. Let me be broke.
Sickness is very expensive.
Because I'll wake up and get that 50 shillings tomorrow or that 20 or that 100. Lakini ukiwa mgonjwa, utaamka kwenda kutafuta.
Yeah, no.
So brokenness is not that is nini. Okay. Saa zingine unakuwa it comes and pass.
It comes and pass.
Si ndio?
Yeah. Ah, nice.
Leo unakosa na ukikosa hiyo 1000 leo, kesho maybe God atakupatia double.
Sure.
Si ndio?
Ah, okay.
Yes.
So umeanza sasa biashara pale Naivasha, maisha inaendelea vizuri. Au tuambie sasa hapa motherhood. Bado how are you balancing your own job and motherhood hapa, and considering again you are just a small girl, a young girl who is trying to make it? So how are you balancing both?
It was a bit difficult. Kwa sababu unajua tunaona mtoto anataka concentration yako. Huku unataka kwenda kutafuta, huku mtoto pia ndio huyo hapo. So lazima utafute time ya kukaa na mtoto, ya pia kutafuta kwa sababu wewe ndio baba na wewe ndio mama. So lazima ujaribu kujipanga. Lazima ujaribu kujipanga. Ujue sasa siku ya mtoto, siku ya kukaa na mtoto. Juu sasa nilikuwa tu na huyo mtoto. Asubuhi tunaamka, nampeleka shule. Akitoka shule atapitia kazini. Atapitia kazini, homework atafanya tukiwa na yeye hapo.
Nikifunga tutaendanisha sisi wote nyumbani.
Nyumbani.
Nilifanya hivyo for some time mpaka akakuwa sasa anaweza enda na afungue mlango.
Oh, ameanza kuadapt to the lifestyle.
Aende yes, ameanza kuadapt. Ataweza enda afungue mlango, atoe uniform, ajiekee chai, afunge mlango, anajua mahali ataweka kifunguo, and then my cousin alikuwa anakaa around, ataenda akae kwa my cousin. Mpaka saa zile nitakuja nitapitia kwa my cousin nimchukue tuingie kwa nyumba, kwa sababu unaona hii kazi yetu saa zingine unatoka late, mtoto anaanza kulala maybe kazini.
Wow. Yeah.
Saa zingine unataka hivi, ikifika 6 ndio client ameingia and you cannot leave that money because saa zingine umekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni na hujapata kazi.
Yeah, you cannot leave, yeah.
Customer ameingia 6, utaacha?
Hautaacha.
So utafanya hiyo kazi.
Yeah, lazima upush nayo.
So nilikuwa naona huyu mtoto badala ya kukaa hapo mpaka hiyo late akitoka shule. So tulijipanga. By the way, my daughter
Kujua.
alianza kuadapt hiyo lifestyle ya mama yake, alijua my mom is really struggling
Oh yeah, mapema.
mapema mapema. So alikuwa anajua from this we do this, from this we do this. So alikuwa anajua, alianza kuwa independent kwa mapema mapema. Najua akifika home afungue mlango, akunywe chai, atoke. Anajua mahali pa kuweka kifunguo, aende akakae huko.
So did this affect her in any way? Ile ya did you see her ni kama ameskip a stage in life? Alianza kukua mtu mkubwa mapema, or it was just a smooth transition for her?
It was not that smooth for her 'cause hata yeye mwenyewe alikuwa anaboeka. Alikuwa anasema, "Mama, hata I wish ungetuzaa twins," because alikuwa anaona ako peke yake, anaboeka.
Oh.
Unaona hiyo nyumba akiingia, ako peke yake. So alikuwa anasema, "Mama, I wish hata ungetuzaa twins ningekuwa na brother ama sister." Na unajua yeye sasa ajui ile stress mi napitia.
Yeah.
Eh, hakuwa anajua. Na unajua sasa by that time, venye sasa alianza shule, ameanza kugrow, akifika around class 4, unajua sasa anaanza kuuliza about daddy, na sasa hapo saa hizo mambo haikukuwa mzuri between the sasa tulikuwa hata tuonani
Oh, between the two of you. Oh, na the dad.
na the dad that tulionana naye tu tukiwa Eldoret. So venye tulikuja Naivasha, story ikaishia hapo.
Na hakuwahi try kufind
Alitry kufind out, kuna wakati alikuja Naivasha kwa kuna mtoto wake alikuja akamwona na akarudi. So when he went back, nikakuja kuambia like after 2 years that he died.
Oh, sorry.
Yes, unaona after 2 years, sasa zile mtu alishakufanga na akazikwa, ndio unakuja kusikia.
Yeah, ndio unakuja That must be saddening, yeah.
It was so sudden and it was so sad. Alafu sasa unashindwa hata utamuexplainia aje.
Yeah, juu saizi ameshaanza kujua watu wako na baba. I also need to have a father.
Watu wako na baba. So nilimkaisha tu chini, unajua unamkaishanga chini, unamwambia unajua kuna si shule unasikianga kuna wale wako na daddy na kuna wengine hawana mum na kuna wale wako na mum na hawana daddy.
Hawana dad.
So unaanza kumwambia sasa, you know, it is this way and this way your dad died, and unaanza tu kumexplain, usipokuwa sasa ashiki vizuri. Unajua mtoto akiwa primary si kama wa saa hizi, watoto wa saa hizi hii generation wanaelewa exactly kushinda wale wa unaona hiyo age yenu ya kitambo bado anasema, "Eh, hiyo ni ukweli kweli," bado hajui.
Yeah, si kama mtu wanaelewa kuna single parenting. Wa kitambo. Eh, ajui.
Hata kumwambia unajua your dad died, anaweza fikiria ni uongo kwa sababu amelelewa bila dad. Tena urudi mwambie alikufa, alikufa wapi na kwa nini na hajai muona ama alimuona akiwa mdogo.
Eh, na kwa nini? Ajai sijai muona.
It's different thing. Ule mtoto amelelewa na baba yake na mama yake akakufa, baba akakufa akiwa hapo, kushinda ule mwenye amelelewa bila dad, dad ako kando, lakini arudi kusikia dad
Akiwa hapo. Alikufa, anaona ni kama unamdanganya.
Okay, aimshock sana pia kwa sababu pia hajakuwa kwa maisha yake.
Hajakuwa kwa maisha yake. But again pia ana feel ni kama unamdanganya
Yes.
So you as a person, how did you find it?
Oh,
Trying to now figure out being a single parent completely, because at a point you were single, but ulikuwa unajua, ulikuwa single parent, but ulikuwa unajua there is someone somewhere.
yeah.
Now uko hapa peke yako. How did you feel? Ulichukulia hii journey aje now I'm going to be a single parent?
Okay, unajua mtu anasikia vibaya venye society inakuangalia. Ulizaa out of nini, out of wedlock, you don't have a
Yeah, of wedlock, you don't have a Again, it didn't work.
you don't have a okay husband ama you're not married and you have a child.
So yeah.
Unajua watu wanakuangalianga in a very negative way. But unajaribu kuangalia around you, it is not only you.
Yeah.
Sasa unajaribu kujicomfort. Unaona?
Yeah.
Anaambia, "Ah, this is my life and I have to live my life."
Yeah.
Unajua hakuna venye unaweza kuishi maisha yenye si yako. Si unaona?
Yeah, sure.
Yes, so nilianza tu kuishi hiyo, nilianza tu kuchukulia life positively venye iko, venye inakuja.
Venye inakuja.
Yes. Juu sasa utaforce things.
Yeah.
Na hata kama maybe angedai, maybe pia hata angenisaidia kwa maisha yangu, unaona?
Yeah.
Because all along nimekuwa nikistruggle na this baby. Nimestruggle na huyu mtoto na nimempatia the best mpaka akamaliza. Hata ile maisha amepita, ile shule amesomea, si ile venye pia mimi nilisomeshwa na my parents.
Ah, nice. What? You struggled yourself.
So nilijaribu sana. I struggle myself, nikasema I'll do my best.
Yeah, to give her the best she deserves.
Ile to give her the best.
Yeah. So talking of society, ilifika a point you lost your friends, ukakuwa sasa uko lonely, like people are now leaving you because, hey, Milly is a single mother, Milly doesn't belong to this circle. Because I know time was going and most of your friends were getting married, hivyo hivyo.
Sikukuwa na those kind of nini friends, by the way. Wale friends nilikuwa nao walikuwa supportive sana, by the way.
Wow.
Yes.
That is
So sikuwahi pata friends wale wanasema, "Aki Milly, yeye ni mama," ama they were just seeing me like
their own, yeah.
their own, their friends. Alafu wakunaona kama ti kuzaa kwangu imefanya ni change. It didn't change anything. It's only that I have a child and I am a girl, I'm a single parent. But haikubadilisha any relationship between me and my friends. Juu hata nilikuwa nikipata time ya kuhang out, I'll go. Yes. Nitaenda tu.
You'll always create time for yourself.
I'll create some time for myself.
Ah, nice.
Nilikuwa na friends wazuri. Tuseme tu mmoja mmoja. Kukosana, unajua huwezi kosa ule. Na ukishaona kama huyo, unajua what kind of a person she is.
Yeah.
Una keep off from her lane. Sasa unajua huyu ndio nikiwa na shida tunaweza saidiana na huyu na huyu na huyu. Lakini huyu hapana.
So at any point did you ever thought of finding love again?
Yes. Yes. I tried, by the way. And I don't know. Because after sasa Brooke sasa venye alikuwa akiwa mdogo, when the father, before the father died, there was this guy tulimeet tukiwa Naivasha. Alikuwa amemaliza shule, alikuwa mkubwa wangu tu. And we were friends for some time. Akatoka Naivasha na akakuja Nairobi. And this man, hata tulikuwa tumepromisiana tuta
Maybe you can increase your volume kidogo.
okay. We met with this guy in Naivasha before the Baba Brooke had akufe. So he used to stay in Naivasha. So he moved from Naivasha and came to Nairobi. And we promised each other marriage. He came to Nairobi, akaniacha Naivasha. Akaniambia, "I'll be coming for you." In fact, hata mama yake alikuwa ananijua. The mother, even the sisters, because he was the only son in that family.
Wow.
Yes. So tukajuana, tukaambiana venye tutaoana. But hakuwa na job. Akasema, "Let me go and look for job in Nairobi. Nikipata job, I'll come and nitakuja nikuchukue and start a life."
And pick you.
And mama yake pia alikuwa ananijua, alikuwa hata amempea go ahead.
Yeah, you can marry her.
Anamwambia kaw nyako ni the Waluos, eh? Like me, kaw nyako ni uchak dak.
Yeah.
Dave, kaw nyako ni.
Mm.
So Dave alikuwa anasema, "Mama, unajua bado sina job, acha niende nitafute job."
Mm.
So akakuja Nairobi kuja kutafuta job.
Mhm.
Mimi nikabaki Naivasha. So the moment, kila wakati alikuwa akikuja Naivasha, anakuja anapiga, tunaenda kwa mama yake.
Mm. Mm.
Even the sisters walikuwa wanamwambia, "Hey, my sister in law mwang'eyo.
Mm.
This is the only sister in law that we know.
That we know, yeah.
Usituletee mwingine."
Mm.
So the family knew.
Mhm.
Sasa venye alipata kazi, sasa ndio shida sasa iliingia.
Mm. Mm.
Watu walipata kazi, mambo ilibadilika. Alipata kazi,
Mhm.
mambo ikaanza kubadilika. So ile story alikuwa anasema ikaanza kuchange.
Yeah.
Okay, na akachange. Alikuwa amepata kazi ya security, akasema hiyo kazi yenye anafanya ya security bado haipendi. Unajua Wajaluo, they are so proud
Mm. Yeah, and picky and choosy.
and choosy.
Mhm.
Mimi hata sipendi hii kazi, bado natafuta kazi Na mimi mtu anaanzianga hapo.
Ingine. Yeah.
So mimi pia nilikuwa nikikuja Nairobi, nikikuja kuna my brother, nakuja pia, alikuwa naishi hapa Kariobangi South.
Mm. Mm.
Napitia huko, nasalimiana, narudi Naivasha.
Mm.
So all of a sudden akachukua tena transfer. Akapata job na Kengen.
Mm. Oh.
Akapata very nice job. Na hiyo ndio alikuwa anataka.
Mhm.
Lakini hiyo ilipata kama sasa mama yake amedai. Hata kama mama yake ameshakufa.
Oh.
But tukaenda ushago na I even went to the burial.
Mm.
Huko Nyakach.
Mhm.
Tukatoka burial na tukarudi.
Mm.
So venye alipata job na Kengen, things turned, mambo ikabadilika tena.
Mhm. Mm.
Akakuwa sasa yeye anataka tena transfer, anaenda wapi? Mombasa.
Anasonga tu.
Wanaume. Anasonga.
Mhm.
Kwa transfer.
Mm.
Kaenda Mombasa, akaniacha.
Mm.
Mimi venye, okay, kabla aende Mombasa, mimi nikakuja Nairobi.
Mm.
Nikatoka, hiyo ilikuwa sasa 2008.
Mm.
2007, wakati wa clashes.
Oh yeah.
Nikakuja Nairobi. Kulikuwa na mambo mingi, nikafunga job.
Mm. Mhm.
Nikafunga job Naivasha, nikakuja Nairobi.
Naivasha. Mm. Mm.
So mimi nikaanza kukaa Nairobi.
Mm.
Nilikuwa nakaa na my brother.
Mhm.
Sasa nimetoka Naivasha nikaanza kukaa na my brother
Mm. Hapa Nairobi sasa.
hapa Nairobi.
Yule brother strict. Oh, not.
Ule mstrict ni wa Eldoret, first born.
Oh. Uh-huh.
Huyu mwingine si mstrict, ni mwenye ninafuata, alikuwa anakaa hapa Donholm.
Ah, okay.
Yes.
Mm.
So akanitafutia job. Sasa unajua sasa nimefunga kazi Naivasha.
Mm.
Nikakuja Nairobi kuandikwa.
Mhm.
Juu sasa clashes zenye ilikuwa. Unajua 2007 venye kulikuwa na hiyo post election violence.
Yeah, I remember. Mm. Yeah, violent. Mm.
So nikakuja Nairobi.
Mhm.
Kaka na huyo brother yangu wa Donholm mwenye ninafuata.
Mm. Mhm.
Akanitafutia job kwa salon.
Mm.
Hapa Phase 5 Buruburu.
Mm.
Hapo tena nikaanza kufanya kazi kama kuandikwa. Na sasa nimeacha biashara yangu.
Yeah, umeacha yako. Mm.
So huyu jamaa venye alienda Mombasa,
Mm. Mhm.
anapata mwanamke mwingine ya milika ishia hivi.
Haya.
Ya milika ishia hivi.
Akaiweyo.
Akaiyo sasa zuka ameenda akapata wengine wazuri wazuri weupe nini.
Eh. Mm, yeah.
Wenye wako na pesa na mimi maybe mi sina kitu.
Eh. Mhm.
Kaniacha tu hapo, nikasema ni sawa.
Mm.
It was hurting by the way, nasikia tu uchungu, nasema ai, now what is this?
I know. Mm.
We promised each other this and
And imefanyika opposite.
imefanyika opposite.
Mm.
So nikaanza tu na nikaendelea tu na hiyo kazi ya kuandikwa.
Mhm.
Nikafanya fanya Phase 5 for some time.
Mm.
Yes.
So at this point, I'm trying to imagine now this is someone mwenye ulikuwa ushaweka hopes zako kwake, you had plans. How intense was this heartbreak? Did you give up on love ama did you feel like, hey, this is something that is not for me? Or uli pick up na ukaanza tena na ukasema, let me keep trying?
Okay, si kupick up na nikaanza immediately, but nilisikia tu uchungu. Sasa nikaanza kuchukia wanaume. Nikasema let me give myself a break.
Wow.
So nikasema let me focus on what I'm supposed to do. Na sasa nilikuja nikaandikwa, nikasema I want to bring back my salon again.
Yeah, your salon.
So sitaki kufocus tena kwa wanaume.
Itakudistract.
Itani distract what I want to do. So nikafanya phase 5 like for kitu kama 1.5 years. Huyo mwenye salon akasema anataka kuachana na salon. Tulikuwa wasichana kama watano. Akasema anataka kuacha salon, anataka tuwe tukimlipa. Sasa kila mtu anakuwa na station yake. Kwa hiyo salon akagawanya, kila mtu ako na station yake, you have your own, uko na your own products. Alafu at the end of the day you pay. At the end of the day Unampea, ama at the end of the month you are supposed to give this kind of amount.
Unampea kidogo.
But ile nini alikuwa na ana nini, pesa alikuwa anataka, it was too much. Ai, tukasema huyu mama tunampatia pesa mingi. Ifika end of the month unajikuta you don't have anything For yourself.
For yourself.
Wewe unampatia almost everything. So we had to think big, think out of the box, me and another lady. Ai, tukaona this is too much. Tukaachana na hiyo kazi, tukatoka hapo, tukatafuta kazi mahali pengine hapa Buruburu, like, nini, shopping center. Hapo hatukukaa sana, sikukaa sana hapo. Juu sasa umezoea kujifanyia kazi, tena kuandikwa, ah.
Yeah, ni ngumu.
So me with this lady tukaona tuweke salon, tuwe tukilipa rent tukiwa wawili. Tujieke salon, tukakuja hapa phase one. From phase 5 to phase one.
To phase one.
In another building just next year. Tukaikania salon, tukakuwa tunalipa rent pamoja. But ikafika mahali sasa tukuwa tunaelewana with this partner of mine.
Yeah, huyu wa job.
Huyu wa job. Now nika decide to kwenda single,
Ujitafutie
mahali nifanye kazi Peke.
peke yako. Okay, so Milly umekuja, umesema hii this phase one.
Phase one.
You're now starting your own job.
Yeah.
This means it's a full turn over of your career. Now you're now focusing on your career peke yake.
Yes.
How was it? Uko peke yako, you're in Nairobi now, this is a different location. Clientele wako wa huko walibaki, you're now starting it over again. Ilikuwaje?
So before, acha nikupeleke nyuma tu kidogo. So kabla nianze hii to separate mimi na huu partner wangu, ndieke sasa kazi yangu, nilikuwa nime create clientele wachache hapo.
Oh.
Though hapa phase one huyu mama alikuwa anajulikana kidogo. Hata mahali tulikuwa tumekuja ndio tuweke hiyo job tukiwa wawili, alikuwa anajua mwenye hiyo nyumba. And tukikuja hapo alikuwa anajua watu kadhaa. So mi nilikuwa najaribu from her clients, nilikuwa najaribu kucreate my own.
Your own.
Juu kuna zile vitu yeye alikuwa anafanya na kuna zenye hakuwa anafanya mi nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua,
So nilikuwa na create my clients from what she doesn't know. Ndio najaribu kuchukua clients wake nikiwatengeneza. Okay. Tukafanya for like 2 years tukiwa pamoja naye. On the third year, nika Before nitoke, tulikuwa nilipata mimba nikiwa hapo.
Ukatoka sasa. Wow.
Yes. So nikaenda leave, eh?
So hii ni mimba ya the second baby now.
And this The second baby, my baby boy.
So which means you gave love another chance.
I gave love another chance.
Wow. Tugusie kidogo, how was it?
Yes. Okay. Nikitoka phase 5 nikikuja hapo, I had another, nikapata another guy. And na tulikuwa tunapendana sana. Yes. So nikikuja hapa tulikuwa marafiki for long. Yeah, for long, for long, for long. So before hata ni Unaona Brooke na this boy, my daughter and this boy wako na very big gap.
Yeah, is it 20 years?
Yes. So you can imagine nilikuwa natafuta Mr. Right.
I know.
I was
Ulikuwa unatafuta
So unaona hiyo gap ni kubwa sana.
ulikuwa soko kutafuta Mr. Right.
Nilikuwa soko kutafuta Mr. Right. Nao nikapata mimba kabla tuachane na huyu partner wangu. So venye nilienda leave, nilizaa, zile vituko alikuwa anafanya kwa salon when I was not there ndo zilinibore. So nikikuja, niliacha mtoto akiwa na 2 months, my baby boy. Juu niliona sasa niko home and the father of my boy hakuwa na participate sana. Okay, he was a good man, eh? And he used to do 1 2 3, but mtoto venye alizaliwa, I think aliona mzigo imekuwa kubwa.
To the boy. Oh yeah.
So nikaona na mimi mtu nimezoea pesa yangu, ikabidi niache mtoto akiwa mdogo, nirudi nifanye kazi.
Okay.
Yes.
So umesema hapo, oh, part pa venye ulipata mtoto, this guy felt that there's now an additional burden.
Yes.
So does it mean he was afraid of taking you as a whole package, ama how was it? Ama you guys had not decided on let's now settle or even have a family?
We did not, tuko tumedecide. We were just in relationship. Na hata nilipata mtoto ati hatukuwa tunakaa pamoja. Yes, bado hatukuwa tumedecide.
Ah, okay.
Yes, nilikuwa na tu nakaa peke yangu na my daughter. And he was there. Yes, he was there because he was chipping in in everything. Hata kama, in fact, hata my daughter venye aliingia form 1,
I'll come through.
Ali come through.
Ah, nice. That must have been nice of him.
Yes, unaona na si baba yake, but alisaidia sana.
Na si baba yake.
So nikaona hii relationship imekuwa for long. Unaona mtoto wangu akiwa form 1, alimsaidia akiingia form 1.
So meaning you started dating then.
We started dating then. Na unaona nilienda nikazaa nikiwa my daughter akiwa form 3.
Ah, yeah, I remember.
Yes.
So wacha nikurudishe hapo kidogo. So your daughter was in form 3.
Yes.
All this long amekuwa peke yake without any other sibling.
Peke yake yenye alikuwa akifunga shule, hata yukaa kwa nyumba, anataka kwenda kukaa na macousins wake because the house is hakuna mtoto mwingine, it's lonely.
Lonely, yeah.
Na mama anashinda job, anarudi jioni. Unaona sasa mtoto hawezi kukaa kwa nyumba peke yake. So the moment alikuwa akifunga shule, ako kwa my brother.
Yeah, kweli.
So mimi ndio pia nasikia niko lonely zaidi.
Yeah.
Because mimi nikirudi jioni, the house is empty.
Why? So how did she receive this news?
So ile wakati mtoto wangu alikuwa anataka brother yake ama sister yake, hiyo nini, hiyo tamaa ilirudi ikaisha.
Oh, mpaka saa akazoea kukaa peke yake.
Akazoea kukaa peke yake. Sasa venye alisikia anataka mtoto mwingine anataka kuzaliwa, ilikuwa stress kwake.
Wow.
Haku accept.
Anaona there is someone coming into my space.
Ili hakutaka. By the way, hakutaka, ilikuwa inabidi nimuongeleshe, ni kama kumfanyia counseling.
Yeah, I can imagine it's a long period. 20 years is a long period to.
Yaani hata ukimwambia, "Mama, niko na ball, nataka kuzaa katoto kengine."
Hiyo time unajua pia ako in her adolescence,
Eh, inamsumbua.
ashajua kunaenda aje.
Eh. Anaboeka, anaboeka. Nikamwambia you have to accept. Juu sasa utakaa peke yako. Si wewe ndio ulikuwa umesema mzaliwe mkiwa twins? Ah, hiyo siku zilipita, hiyo siku ilipita, mami, hiyo siku ilipita. Sasa hii wacha tu nikae. Nikamwambia, ah, itakubidi tu ukubali.
Yeah.
Hakutaka mpaka the last minute nilipelekwa hospitali, namwambia niko usiku ndio nione.
Hakuwahi kuja.
Hakuwahi kuja.
Well, that must have been hard.
Hakuwahi kuja mpaka sasa mimi ndio nikaanza kushikwa na stress. Juu sasa hataki mtoto, hataki mtoto mwingine.
Hataki mtoto mwingine. Ashazoea the two of you.
Yes. Alikaa. Mimi hata venye nilizaa nikarudi home. Yeye ako tu kwa brother.
Aya.
Yeye ako tu kwa na ako comfortable.
Hata kuji kuona mtoto wao mgeni.
Anaambiwa si uende uangalie brother yako amezaliwa. Nani? Hataki. Lakini nilikuwa naomba, naambia Mungu, aki. Usikubali tu mtoto wake.
Yeah, I accept.
Akubali. And I used to pray. By the way, prayers zimenisaidia sana. I used to pray.
I used to pray ndo at least ajue this is the brother.
Yeah.
Akubali tu. Juu anajua, unajua sasa anaona the father died. Sasa nina nimetoa wapi baba mwingine?
Baba mwingine wa kupata mtoto mwingine.
Unaona? So unaona hizo ma questions zina ring kwa akili yake.
Yeah.
Unaona? So nikamwambia this thing hata wewe maybe siku moja itakuja kukupa and you will just remember your mother. So these things are there in life.
Yeah. So
Nilimuongelesha muongelesha mpaka nilikuwa naambia my sister in law, bibi ya my brother, juu alikuwa na shida kwake. Akiongelesha tu Brooke.
Akubali.
Muongeleshe tu akuje tu akubali. Alirudi akakubali. Alikuwa siku ya kwanza alikuja akamwangalia huyo mtoto, akamwangalia hata mbebi. Akamwangalia. Kama unashindwa kama katagongwa. Ah, but I thank God.
Later alikuja
Alirudi aka accept. Na maisha ikaendelea. Na nikafurahia sana. So venye nilirudi job, sikukaa na huyo partner wangu, ilibidi sasa nitafute place ingine juu sasa hapa nilikuwa naona ameharibu ameharibu vitu, ameharibu mambo.
Vitu, mambo.
Ah, nikaona the best thing is for me and her we separate, kila mtu akuwe na salon yake. Yes.
Ah, okay.
So nikadecide kumove kutoka hapo.
So now you're now getting back to work, you're a mother of two. Maisha sasa pia imebadilika in one or two ways.
Yes.
If you are getting kidogo for herself, inakubidi sasa uongeze for the second baby.
Yes.
So was it a challenge to you?
It was a challenge. It was a challenge and I tried. It was a very big, okay, I really tried because naona sasa hapa unaona pia tena baba ya huyu mtoto, huyu kijana anarudi akienda nyuma kidogo.
Akiendanga.
Unaona? Anakuwa sasa mtu wa kupushiwa, mtoto anahitaji hii. Nitaleta, aleti saa zingine. So inabidi you work hard.
Hard, yeah, ndio wasikose.
You work hard ndio wasikose. So nilikuwa na ng'ang'ana kabisa. Sasa ilibidi sasa nilikuwa na house help. Nilikuwa na house help. Brooke ndio huyo. I mean my daughter ndio huyo and my son.
Yeah, your son.
But I thank God because venye niliweka salon yangu nilikuwa I used to pray. The first thing when I enter into my salon, I pray. Before even I open the windows, even I do anything, even I do washing. That is always my thing. I open and pray for that day.
Yeah. Okay.
Then I continue. But God hajawahi niachilia, by the way. So kenye imenisaidia ni hiyo prayers and determination and hard working. So nimekuwa nikiwork hard, naingia kwa machama. Hizi machama sasa ndio zimekuwa zikinisaidia. Chama za loan na hizo nalipa hivyo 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 nikipush.
Yeah, ukipush. So at this point sasa unaona huyu baby, the second baby daddy pia anaji withdraw. Did it give you a reflection of what happened before, and how did you now accept that I'm going to be now again a single parent for two?
Ilini hit. Ilini hit kwa sababu unaona sasa hata back home watu wanasema, na Milly is not getting married.
Yeah. And
So unajua hiyo pia push, hata mtu anauliza, mkienda ushago maybe something ime happen like mazishi. Unaona sasa your sister, your younger sister is married, you are not married.
You are not married.
Unaona those kind of things. But mimi nilikuwa na kichwa ngumu, hata vitu kama hizo ukiniuliza nitakujibu moja, hata utaniuliza tena. So nilikuwa nikienda ushago, my aunts, now my aunts ati wanauliza na Kijaluo, to ito chuori iluongo ni ng'a?
Next time.
Itedo kure? Me I could nilikuwa na nini nadanganya. Sometimes I could lie, sometimes nawaambia, yani venye kichwa yangu itawaambia.
Oh yeah. Because ungetaka at any point wako bring down.
Nadanganya tu. Juu sasa hizo unaona sasa hizo maswali watataka kujua what happened, what happened, hizo stories zote nani atawapatia surely?
Yeah, and you
So
And at long last it watakupea solution, they will always they will
hawatanipea solution, wacha tu waseme macha notamre tedo. Hivyo tu na maisha inaendelea. Unajua hata wakusaidii ni kwa maisha.
Yeah.
Maisha ni yako na watoto wako, wewe ndio unajua venye watoto wako wanakula, wewe venye unajua venye watoto wako wanaenda shule. The only person mwenye alikuwa anajua venye ninaishi, brother yangu mwenye ninafuata, huyu fourth born wetu, ndiye angeweza chip in kama saa zingine sina kitu, namwambia, hebu nisaidie 1 2 3, ata chip in, atanisaidia. Yeye alikuwa na chip in anisaidia.
Brothers were there for me. Na si ati unajua pia huwezi kaa kwa relationship unaona i survive. Mi kitu mi value so much is my happiness.
Yeah.
Na hiyo ndio imenisaidia. Juu kama if you are not happy kwa hii maisha, you need to be happy.
Yeah.
Kama hauko happy, utajisaidia aje?
Sure.
Mm? The first thing you have to be happy. The second thing you have to be happy. And the third thing you have to be happy.
Happiness.
So me, I value happiness. Hata kama kwangu nalala chini, happiness ndio nilikuwa na value most.
Yeah.
Unaona? Na mimi kama hata relationship ya kwanza haiku succeed na the second one, nililia kwanza na nikaambia Mungu sitawahi lia tena. A man will not bring me down. Me, I'll cry to God but not cry for a man.
For a man.
No, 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 no. Hiyo nilikata.
Ah, nice.
Hiyo story nilikata, nikamalizana nayo.
Wow.
Yes.
So you raised the first daughter. Right now, ako how old?
Right now she's 26.
Nice.
Yes.
And the boy?
The boy is 9 years.
The boy, wow.
So you can imagine that gap.
Yeah, the gap is so big.
The gap is so big. Yes.
So you are a single parent to two.
A single parent too.
Okay, so there is this narrative of single parents, mostly to women, mothers, who are mothers to two. Hapa kwa market, hapa kwa soko, mnaambiwa mnatesa vibaya sana. Is it true? Yeah, nyinyi ni moto, nyinyi ni fire. Now that you are, yeah, mnaoga na kurudi soko vibaya sana.
Sisi ni fire. Ah, soko lazima. Soko lazima tu. Unajua huwezi jiachilia ati juu wewe ni single parent.
Yeah, you don't live like you don't look like your problem.
Huwezi. You don't look like your problem.
Ah, nice.
As you can see, unaona tu pia mimi vile niko.
Hey, you look like you're in your sweet 16.
Yes. Yes. Lazima uoge, urudi soko, ukae vizuri.
Uh-huh. Yeah, sure.
Yes.
Yeah. So what will True, true, true.
Usijiachilie.
So what would you tell someone who maybe is in your situation back then when you got your baby at 19? Maybe there is a lady or a girl somewhere who is currently in your situation somewhere. Yeah, what would you tell that person?
I know the only thing that I can tell that woman out there or a girl out there that mwenye amepata mimba at that age, asijali. Juu ujuange nini imekungoja pale mbele. Okay, mara ya kwanza inakuhit, eh? Unashindwa hata ufanye nini, sijui kitu inakwambia you abort or nini nini. Those kind of questions huwa zinakuja kwa akili.
Oh yeah.
Juu unajiona kama we ni mdogo na umeaibisha familia. Lakini you just accept. Just accept and move on. Wachana na venye watu watasema. Juu ukianza kusikiza watu, hauwezi move on by the way. Ukianza kusikiza watu, hautaendelea. We jiamini, imekuja imekuja. Na hakuna kitu ingine utaweza fanya.
Yeah, and there is always life after that.
Yes.
Ah, nice.
Yes, just jipatie nguvu. Alafu ambie Mungu, God, just nisaidie, nisaidie kwa hii yote napitia, nisaidie, nishike mkono, tembea pamoja nami.
Ah, okay.
Yes.
So at any point, did you ever felt like hii mambo na mapenzi imenikataa, imenishinda?
Mimi sijai sema hata imenishinda. Mimi nasemanga, by the way, I always tell my girls here at the salon, harusi yangu mtakuja. Ucheka, wanasema harusi, mimi niwaambie harusi yangu mtakuja na hata mtasimamia. It doesn't matter. It doesn't matter the age.
Yeah.
It doesn't matter. Even if I'm 50, I'll get love of my life. Na mimi saizi mwambia Mungu, God, nipatie ule mtu mwenye hata niambia nizae.
Yeah. Wow.
Yes, niambie nipatie ule mtu mwenye tunataka tuzeeke naye pamoja naye, tulee watoto. Unaona? Ule mwenye tunapendana, tunashikana mikono, we go out.
Yeah. Yeah, you grow together.
Hapo sasa ndio nataka. Hapo ndio tumefikisha. Juu sasa unaona watoto ni wakubwa. Me, I'm looking for somebody who has big kids.
Maybe a widower, something like that, and we separate, that kind of a person.
Yeah. Mlete watoto pamoja.
Tulee watoto pamoja, wale wake na wangu.
Mm. Mm, yeah, sure.
Lakini mambo ya ati mtu ananiambia sijui bado nianze napkin, sijui pampers nini, hiyo nimepita hapo, hiyo place ilipita, na sijai sema I can't find love again.
Mm, yeah, yes. Mm-hmm. Mm. You still believe that there is love.
By the way, mimi nakuanga tu positive, najua siku moja, one day I'll find that person.
Mm. Mm-hmm. Wow.
Sija give up, by the way, sija give up.
Mm. Ah, nice. Bado uko soko.
Yes, sija give up bado.
That's why you look this beautiful. I don't know what it is with that narrative, because once it started going viral, it gets into people's minds. And it's true. Clearly at this age, you look like you are just a young lady. And most of the people wanasemanga eti at okay, the society thinks that single parents don't need a chance. Like the society usually take them as those who failed in love with love. So wewe what usually keeps you going when it comes to finding love again?
Sana sana unajua society wanatuangalia in a very bad way.
Mm. Yeah.
Unaona, juu hata ukiona saa zingine hata kwa kanisa, okay, wanajaribu kusaidia single parents.
Mm.
Unaona saa zingine wanasema there is a seminar for single parents. We are being taught so many things about single parent.
Mm.
Kanisa inataka to learn more.
Mm-hmm.
Na single parent si dhambi.
Yeah, sure.
Unajua saa zile wanasemanga single parent, kwani hao watoto ulipata bila baba?
Mm-mm.
Kwa nini hao wanaume wanakuanga wapi?
Hawatafuti. Yeah. Mm-hmm.
Unaona? They just focusing on the women.
Wanakuwa tu women.
Why? They're just focusing on the women.
Mm.
Single parent. When they say single parent, wanaangalia mwanamke.
Mm.
Hawaangaliangi mwanaume, by the way.
Yeah, sure, that's true.
And when there is that seminar, you will not see a father.
Mm. Oh, it's always
Saizi ndio unaona kupata, unaenda ukipatanga ati single fathers.
mm.
Pole pole, but majority is single women.
Mm.
Mostly women.
Oh yeah.
You see?
Mm.
Mm? Alafu hao wanawake wengine wenye wameolewa wanaangalianga hao wenye wajaolewa na macho mbaya sana.
Mm-hmm. Yeah, wanaona ni kama mm.
But sisi tumezoea maisha, unaona?
Mm-hmm. Mm. Mm.
Tumezoea kuwa independent. Tumezoea kusort bills zetu peke yetu.
Yeah. You don't look up to someone.
We sort our bills. We are the father and we are the mother.
Mm.
If anything happens in the school, mtaenda.
Mm.
Ndio hauna mtu wa kuambia ati sasa mimi sitaenda, daddy wewe enda. Nani?
Yeah.
It's you and it is you.
Mm.
Unaona?
Mm-hmm.
So single parenting haina dhambi.
Mm.
It is not a sin to be a single mother.
Mm.
It is not a sin, by the way.
Mm-hmm.
So people hatuwezi kuchukulia ati hey, mtu atakuangalia vibaya ama akikuona ukisalimia bwana yake, oh, huyu atachukua bwana yangu.
Yeah.
Yeah.
Uh-huh.
Ah, hakuna kitu kama hiyo.
Yeah, have you ever had a situation where mtu anakuangalia in that angle? Huyu amezoeana sana na bwanangu.
Yes. Yes.
Mm. Na saa hizo wewe hata yuko huko.
Yes. Mi siko huko.
Mm.
Naona, mi hata siko hapo. Wewe umeniangalia vibaya hivyo, lakini mi siko hapo.
Mm-hmm. Yeah.
Naona?
Mm.
You take care of your husband. Eh? Eh? Mimi niko hapa, hata mimi nitapata wangu.
Yeah, sure. Mm-hmm.
Na unajua saa zile unaangalia mtu vibaya, ujuangi huyo mwanaume anaweza kufa. Utanijoin.
Yeah, mwanze nini tena?
Yes. Ndio utaanza kusikia enyewe hata nimeheshimu ule mama.
Mm.
Kama mi bwanangu amekufa na already one month nimekonda, na huyu mama amelea watoto wake peke yake.
Mm-hmm. Peke yake.
Si ataniheshimu?
Mm. Mm, yeah, sure.
Ataniheshimu, ataniambia enyewe.
Mm.
Aki Milly, nimekuinamishia kama umeleza watoto wako. Mi by the way, watu wengi huwa wananiinamisha, wananiambia Milly, nakuogopa.
Mm. Mm.
Nakuogopa sana. Yaani unalipa nyumba mbili na uko Nairobi. Unalipa nyumba yako na unalipa nyumba ya job na watoto wako wako shule.
Ya kazi. Mm. Wako shule. Mm.
Mimi I eat very well. Nakulanga ile kitu nataka.
Mm.
Mimi hata wasichana wangu wanajua. Mi napenda kukula kitu ile mzuri. Kama niko na pesa, I'll eat nice.
Yeah, sure. Mm.
Because when I have money, I'll just eat what I want. I'll take the food at home. Watoto wangu wakule. Hata saa zingine I take them out. Mpaka mtu anasema, huyo Milly hata sidhani kama anakuanga hiyo job yake ndio anafanya nazo vitu zote. Lazima awe na kamtu. Nobody. Ni Mungu.
Mm. Ni Mungu.
Kwa sababu saizi hebu niambie wanaume gani wanapeanga watu wanawake pesa? Au wanaume ndio wanatafuta wanawake wako na do.
Mm.
Si ni ukweli?
Yeah, sure.
So wanatuheshimu.
Mm-hmm.
Mtu anakuangalia na angle ingine mbaya lakini anakuheshimu, anasema, Msichana ni hardworking, because me, I open my salon at 7:30, by the way. 7:20 I'm here. I'm here. Na Mungu husaidia yule mtu mwenye anajisaidia. Si ni ukweli?
Yeah.
Even the Bible say, "What do you have so that I can bless?"
Sure, true.
Yes. Eh?
Mm-hmm.
I'll bless the work of your hands. May I follow what the Bible tells us. What is written.
Wow. Ah, nice.
Yes.
So if I may ask, umesema that you have conferences in church. So you huwa mna come together as single women. Umekuwa na you have friends who are also single parents.
Yes.
So what is the common challenge yenye huwa inawapata mkiwa umeisikia huyu akiongea nini nini?
The common challenge, ile challenge iko hapo ni sasa tuseme ikifika sasa ni school fees. Maybe mtoto amefukuzwa na huna pesa.
Yeah.
Imekupata place hauna do.
And there is no one to run to.
Sasa hapo there is no one to run to. Sasa hapo ndio unasema, lakini ningekuwa hata na mzee, maybe angechip in.
Oh yeah.
Juu ile pesa nilikuwa nayo ndio nimelipa nayo rent. Unajua siwezi taka kulala nje. Sasa hizo challenges kama hizo unaanza kufikiria, I wish.
Yeah, unaanza kufikiria, "I wish I had."
No, sasa.
Yeah.
Lakini saa zile umeshalipa, umelipa nyumba, umelipa rent, unasikia tena umetulia. Haufikirii kama ningekuwa na partner.
Yeah, you just appreciate.
You just appreciate.
Oh, ah, yeah.
Unaona? You just appreciate and move on.
That is ah okay. That is nice. So maybe if I can take you back, is there any point in uliwahi kaa chini uka regret not being married? Uka feel, "Hey, I really regret this decision.
Off.
Or I really regret this situation yenye niko that I am not married, I'm a single parent." Umewahi fika hadi uka feel you are una regret?
Kuna point saa zingine unafika una regret, by the way. Unasema
Unajilaumu, you feel like you failed.
yeah. Unakaa hivi unaanza kusema, hata ningejua. Ningejua hata
Yeah, maybe ningefanya this right, probably things.
ningefanya, unaona kama sasa venye nilizaa my second born, my son. Nilikuwa nasema, I wish hata ningezaa na ule wa Mombasa, maybe angekuwa anafuatilia mtoto wake.
Eh, mtoto wake.
Juu huyu mwenye nilizaa hafuatiliangi mtoto wake. But huyo wa Mombasa, unajua ilikuwa inafika mahali tu kwa hizi nini.
Hamkuwahi conflict.
Kwa hii conflict na tu na venye alikuwa anaongea, alikuwa anatakanga tu nizae naye. That was when Lil Brook was big.
Yeah.
Alikuwa anataka tuzae naye. So mimi nilikuwa nakataa juu nilikuwa namuuliza how.
No, we are not.
Wewe ni mtu tulikuwa tumesikizana tunaona, tena unaniambia nikuzalie. Nikuzalie kama nani?
Yeah.
Unaona sasa hataki kusema straight.
Yeah.
Unaona? But saa zingine nilikuwa nakaa hivi nasema, I wish ningezaa na huyo, maybe angerudi nyuma. Juu kuna wakati like last year but one, is it last year? Kuna wakati amekuwa akitaka ku hiyo relationship irudi.
Irudi.
Na unaona sasa ilishaharibika.
Yeah, ilishaharibika, sure.
Juu hata yeye alimove on akaenda kwa someone else and they are not in the ladies in Germany, yeye ako Mombasa, unaona amekaa.
Someone else. Good term. Oh yeah.
So anasema I wish, unajua pia yeye ana regret huko. Pia mimi nina regret hapa. Na unaona pia mimi nilizaa, pia yeye ako na family.
Yeah. Ako na family. Oh, nice.
So yeye ana regret huko, mimi na regret huko. But unaona it can't work.
Yeah, it can't work.
Juu sasa saa zile yeye anasema sasa mimi nizae tena, mimi sitaki hiyo story.
Yeah. So iliwahi fika point ukapatana na mtu mwenye anakuapproach, but because uko na the baby anakwambia hapana, akisikia uko na mtoto?
Hiyo nayo okay. Oh, and, no. Hiyo sijafika, sijasikia.
Hujapata such backlash.
Sijapata.
Ah, nice.
Na hata okay, kuna wale unaona mtu anakuapproach lakini hata roho inakataa. Roho tu inakataa, nasema hapana.
Yeah, at least wewe pia uko na particular, uko na taste, uko na what you want.
Pia mimi niko na taste. Yes.
Ah, nice. So what advice would you give to a single parent who is also trying to get to where you are now?
The only thing I can tell single parent or single women around ni ujikaze. Another thing, focus on your children na usiai lose hope.
Kazana, hata kama kuna biashara unafanya, fanya hiyo biashara na ushikilie hiyo biashara yako na roho moja. Na you stick to your lane. Focus. Useme hii ndio nataka kufanya. Na love ikikuja, you can try it. Ukiona it can't work, achana tu nayo.
Yeah,
Because hakuna kitu mbaya kama uumize watoto wako kwa sababu ya maybe mtu anakuambia ati
I will only love you on this condition.
On this condition, maybe uchukue watoto upeleke ushago ndio mkae naye. No, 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 no. Usikubali that kind of a person. Weka na watoto wako. Mtu mwenye atakupenda atakupenda wewe na watoto wako. Lakini ukiona kuna mchezo, achana tu naye. Na si lazima uolewe.
Ah, nice.
It is not a must.
It's not a must.
Your happiness is more important than any other thing, and your children. Kaa na watoto wako muishi. It's not a must. Hata kuna kwa Bible wamesema ati single parent is a sin. It is not. It is not a sin. Yes.
Oh, okay. So maybe nikikuuliza, how do you usually spend quality time with your kids? Do you take them out, cook for them, or tell them stories? Like, yeah, as a mother playing both roles.
Nilisema I will not, no, what I said for myself. These children hawatakosa baba na wakose mama. So nilisema I have to create time. No, kitambo nilikuwa naishi hapa Buruburu, nikahama, nikaenda Umoja. Nikiwa hapa Buruburu nilihamia Buruburu ndio nikae karibu na watoto. To bond. Yenye hata wakitoka shule watakuja kwa salon. Hata kama wataniona wanakuja kuniona kwa salon juu ni karibu. Haya, hata venye nilihama, nilisema siku yangu ya off, it is my off day. Whether you call me, I will not step here. Hata niliambia wasichana wangu wa job, off day yangu ni off day yangu, it's me with my kids. And I'll take them out ama I'll cook for them with their favorite. Sasa wanajuanga Wednesday. In fact wananiulizanga asubuhi wakijua Wednesday. In fact they are wamemark Wednesday.
Off day yako, yeah.
Wamemark off day yangu kwa wamemark, wanasema, "Mom, leo ni siku ya chapo." Leo ni siku ya chapo.
Off day unawapikia chapo.
Leo ni siku ya chapo.
Ah, nice.
So I have to spend with them, tunacheza, tuna nini, kama naweza enda nao tunawapeleka. Saa zingine Sunday nakuja nao, nawapeleka hata wanakula chips mahali, kakuku, basi.
Ah, nice. So how do you view envision your life and your kids' life in future? Unaona aje? Unaona hiyo maisha yao aje?
Maisha yangu na watoto wangu, by the way, inaenda kuwa maisha mzuri hapa mbele, and I've been praying for it. And ninajua mahali, okay, venye mimi napanga kama binadamu, lakini I pray for it to happen. Najua Mungu ataingililia. I want my children to be happy. We want to have a good house somewhere with my children. Planning to get a land somewhere, build a house with my children, and we enjoy.
Ah, okay.
Yes, that is my prayer. And I know God is going to grant me whatever I ask.
Oh, nice. So maybe if I just give you a chance to, if I give you a chance to describe yourself in three words, how will you describe yourself?
Okay. I'll describe myself as a hardworking woman, a substance woman, and a go-getter. I go for what I want. Yes.
Oh, nice.
Yes, and a prayerful woman. I'm so prayerful. I like praying so much.
Oh, wow.
Yes.
So I want you to look at this camera and say something to your girl Brooke and your son Bright.
Okay. Brooklyn, I just want to tell you, be like your mommy. Don't fear anyone. The only person you can fear is God. And be a hardworking girl and go for whatever you want.
Ah, nice.
And all in all, God first. In everything that you do, God first. And to my son, I don't want you to be a lazy boy. I don't want to be mommy's boy. I want you to be a boy who is focused, who is going to be a gentleman and get whatever you like to get.
Oh, wow.
Yes.
Yeah, those are sweet words to them.
Thank you.
You're welcome. So guys, it has been a moment with Milly, Mama Brooke. I usually